Haleluya, watu wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake na rehema yake. Binti, kijana yoyote kuishi maisha bila tamaa ya zinaa inawezekana. Utaniambia kwani tamaa ya zinaa ni nini? Katika kitabu alichoandika Pastor Herbert Mlelwa, Maisha Bila Tamaa ya Zinaa, amefafanua maana ya tamaa ya zinaa. Amesema kwamba tamaa ya zinaa ni ile hali inayotokea kwenye mwili au ufahamu wako baada ya kumwona mtu wa jinsia tofauti mwenye umbile au muonekano fulani wa mwili wake na kujikuta wazo au picha maumbile yake yalivyo yanafaa kwa zinaa. Yaani unatengeneza picha ya kuwa kama ungezini naye, ungelala naye kitandani au ungemuoa, sijui ingekuwaje. Linaingia kwenye akili yako na kupelekea hata akili yako kuvurugika kwenye kila kitu ulichokuwa unakifanya kabla hujamuona huyo mtu wa jinsia tofauti. Yaani hauwezi kuendelea kufanya ulichokuwa unakifanya kwa umakini ule ule. Binafsi nasema kuishi maisha bila tamaa ya zinaa inawezekana. Pastor Herbert Mlelwa amejaribu kufafanua tamaa ya zinaa ni nini. Ni kwamba ni kile kitendo cha unakuta unamuona mtu, ukishamuona linakuja tu wazo kwamba angekuwa mume wangu ningezini naye, pengine tu maumbile yake anakufanya unatamani. Mimi ni maisha ambayo nimeyaishi ambayo ilipelekea muda mwingine unakuja kujikuta unaingia kwenye mahusiano na vijana, baadaye unakuja kujikuta unakuwa ni mtu wa kuzinizini kama mbwa. Yaani kawaida tu uchukulie, yani kwamba pengine hiki kitu ni kosa, hamna kwamba kwani kuna shida gani, kwani hata ukizini tu si unatubu? Mimi nakwambia hapana, kuishi maisha bila tamaa ya zinaa inawezekana. Yaani hata ukiona maumbile yoyote, hata ukimuona binti yoyote, hata ukimuona kijana yoyote mahala popote, hata kushtua kwa staili yoyote, hiyo inawezekana. Na kitu ambacho nakuta binafsi kimenisaidia sana ni kuepuka sana yale mazingira ambayo yanaweza kanisababisha mimi siku ya siku nikajikuta naingiza mawazo ambayo hayakustahili. Utaambia kwamba mbona mahala popote unaweza ukawa unatembea na ukaona mtu astahili kama hiyo, pengine maumbile sijui nini. Ukishakuwa unaongozwa na wazo fulani kichwani ambalo lina keep busy kwenye kutafuta kufanya kitu, itakuwa ni ngumu sana kuja kujikuta kwenye kile kitu pengine kikawa kinakutoa kwenye wazo ambalo upo nalo. Yaani mimi hapa nilipo sasa hivi, kuanzia asubuhi niko kazini, lakini nafikiri kwamba Mungu naomba unisaidie basi nitaongea nini ambacho leo hii naweza nikaongea, pengine yuko binti kijana ambaye anaona kwamba pengine kuishi maisha bila tamaa ya zinaa, mbona mimi nashindwa, nawezaje? Nafikiri nafanyaje? Nafikiri nafanyaje? Nipambanaje basi iwako heshima yangu itakuwa pengine kwa kumsaidia yoyote. Nikimsaidia yule, mbona tafikiri nitaheshimika sana. Ni vitu ambavyo nakuta mimi binafsi nahangaika navyo. Epuka kabisa yale mazingira ambayo leo hii yanaweza kukufanya ukakosea. Yaani kama ni simu unayo, usiwe ni mtu unajijua kabisa pengine ukiona chochote, kwa sababu mtandaoni tunaona vingi. Ukiingia TikTok ndo kabisa unaweza ukawa unafungua tu, umeenda umeenda, unakuja kukutana na vitu kabisa ambavyo unakuta yani havifai. Vitu vyote hivyo unapojikuta uwezi, yani unajikuta uwezi, unaingia TikTok, angalia ulitaka kuangalia nini. Yani mimi mfano TikTok yangu ni nikitaka kuangalia pengine Pastor Herbert ameposti nini, au Mama Salome ameposti nini, Dabesa ameposti nini, watumishi wengine wameposti nini, naweza nikaingia hivi nikishaanza tu pale mwanzo, kwa sababu TikTok leo unapokuwa kuna vitu ambavyo unakuwa unaangalia kila siku ndio vinakuwa vinajirudia rudia sana. Kwa hiyo unakuta mimi TikTok yangu ukiingia hivi utakutana na mtumishi fulani, ukiingia hivi utakutana na mtumishi fulani. Lakini kwa nyuma ambapo kabisa nilikuwa siwezi, kwa kabisa nilikuwa siwezi, nilikuwa nahangaika tu na jina la mtu. Yaani nikiingia TikTok imefunguka, naenda nafungua jina. Je, nataka niangalie labda mama ameposti nini, naingia mama Salome, naangalia pale Salome Mwampeta, saizi anatumia mwanadamu halisi, naangalia. Nikiingia tena Dasifa ameposti nini, naingia kule Nguvu ya Uyoga, naangalia, angalia. Ndo kazi ambayo nilikuwa nayo mpaka hapa nilipofika.
Yote hiyo nilikuwa nafanya binafsi ni kutafuta kujilinda sana ili nisikosei, yaani ufahamu usio unatindikiwa, yaani unateswa na zinaa lakini bado unakuta unaingia TikTok, unavyokutana navyo tena ni vitu vya zinaa vile vile, kuvuka inakuwa changamoto. Kwa mimi unakuta kabisa naingia jina, naangalia naangalia naangalia, hivyo tu ndo maisha ambayo nishajijengea. Alafu kwenye swala pengine utaniambia kwamba mimi nitawezaje? Mimi nitawezaje na kanisa nalo sali? Pengine mimi nasemaga kabisa kwamba mimi hapa nilipo nimefika hapa ni kutokana na mafundisho ambayo yamebezi sana kunitoa kwenye upumbavu nilionao. Yaani huwa nacheka sana kwamba mwe hivi inawezekana mtu umekwama kwenye zinaa na unafika kanisani yanayokuwa yanajadiliwa yani ni yale yale ya mlengo wa zinaa, yaani ni wachumba wachumba wachumba. Ina maana kwamba hii Biblia mpaka tumefika hapa, Biblia tu from kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo inaongeleaga wachumba, thamani ya mtu ilikuwa sababu ya wachumba. Yaani hapa sipo pengine kukwambia kwamba binti ukitaka kuolewa usiolewe, no. Ukitaka kuolewa wakati ambao unaona kabisa unaweza kuolewa, unaweza kuolewa. Lakini ambaye unateseka na tamaa ya zinaa ni ngumu. Yaani ukasema eti pengine ukasema kwamba nikiolewa ndo itaisha, hamna. Yaani sawa na kuchukua kipande cha mkate unaziba kwenye tundu la panya, unasema kwamba panya hawezi kupita. Kwa tu binti kijana yoyote yoyote yule ambao unaona kabisa mimi kwenye zinaa na kwa amani, tamaa zinaa inanikuja yaani inanisumbua, siwezi. Mimi nakwambia moja ya kitu ambacho mimi kimenivusha sana sana, ibada ndo zimenivusha sana, maombi, kulialia sana. Sasa Mungu, mimi ni mjinga, Mungu naomba unisaidie. Sio kuomba ambako nikishaomba afu baadaye unanikuta tena Facebook, TikTok naanza kuangalia. Hapana, yaani kukabili yale mazingira yote ambayo anaweza kanifanya mimi nikakosea. Kwa nakuta kwa kipande kidogo, kwa hatua ndogo nilionayo hii, nasemaga tu Mungu ninakushukuru, ila natamani sana uweko binti kijana ambaye leo hii utaona kwamba yaani swala tu ni kupiga gharama na kupiga tu faida kwamba hivi sasa haya napatamo nini, kuna faida gani? Mimi binafsi huwa nasemaga maisha ninayoyaishi haya ya kujifurahia haya, faida ni ya kwangu mimi, sio faida ya mtu mwingine, ni faida yangu mimi. Ndio nimekuwa faida kwa watu kadha wa kadha ambao leo hii wakiniona sema ah, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Ila zaidi nasemaga Mungu naomba unishike pamoja na haya yote wasemayo, ninaomba Mungu nisaidie sana, yaani unisaidie, unishike, unishike sana kwa sababu wapo mwingine anakwambia kabisa, dada wewe ndio kioo changu. Yaani mimi nakuangalia popote ni wapo, nakuangalia wewe dada, nakuangalia unaendaje, mimi nakuangalia. Mwingine anakuambia kabisa, dada napambana niwe naongea kama wewe. Kuna mambo wanacheka sana, nasema Mungu naomba unisaidie sana, naomba unisaidie sana. Najua thamani yangu nikiwa kama mdada, thamani yangu haitakuwa kwa sababu pengine nitakuwa na spidi nzuri ya kuwaza mawazo machafu, no. Thamani yangu itakuwa ni kwa sababu leo hii nitakuwa nimesaidia wengine, nimepambana kwa ajili ya wengine. Wako mabinti vijana ambao kwa kipande wakawa wanaelewa kwamba kumbe ni hivi. Kwa mimi nakwambia tu binti kijana, tamaa ya zinaa, kuishi maisha bila tamaa ya zinaa inawezekana. Mimi ninayeongea mbele yako ni mtu niliyeishi maisha hayo. Vijana ilikuwa ni kawaida tamaa kutamani kwamba huyu kaka yule kaka yuko hivi, nimepita huko huko. Mwingine binti unaweza kuwa unasema kwamba mimi yani kujikuta sichati, siwasiliani na mwanaume, mimi siwezi. Nakwambia dada, mimi nimepita, yani kama ni kuchati nilichatipo kote huko nimepita, lakini kwa msaada wa Mungu yote tunayaweza. Kwa msaada wa Mungu yote tunaweza. Ibada sahihi zenye kukufundisha wewe kufikiri vizuri, kufanya vizuri, kutenda sawasawa, hizo ndo ibada ambazo zinaweza kukutoa. Hakuna daktari, hakuna mtu yoyote ambaye leo hii anaweza akakusaidia wewe kuacha tamaa ya zinaa. Ndio maana ni Mungu tu. Ndio maana mtu hata aoe wanawake 15, sio kwamba inaisha.